الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. مجانبة القدر والفحشاء هي خطبتنا اليوم بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه. خطبة yetu ya leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه، unwani yake itakuwa inasema mujanabatul qadari wal fahsha'i, kujiepusha na kujiweka mbali na kila aina ya ubaya, kujiepusha na kujiweka mbali na kila aina ya uchafu. Ndiyo khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Enyi ndugu zangu Waislamu, fattaqullaha, basi mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati'uhu, na mtini yeye Allah jalla jalaluhu. Hakikisheni katika amri zake Allah jalla jalaluhu mnazitekeleza vile ambavyo anavyotaka yeye Allah zitekeleze amri hizo, na katika makatazo yake muhakikishe kwamba mnayaacha kwa ile namna ambayo Allah jalla jalaluhu anayotaka kwamba watu wayaache yale ambayo walikuwa wamewakataza. Waalamu, na tambueni, anna nara huffat bishahawati, kwamba moto umezungushiwa na ukazingiwa kwa mambo ambayo yalikuwa ya shahawa, mambo ambayo nafsi inapenda, na nafsi Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea akaitolea habari akasema, inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha uovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo Allah Mola wangu alikuwa ameirehemu. Kwa hiyo tufahamu kwamba moto umezingirishiwa mambo ambayo nafsi inapenda, mambo ya shawa. Wa huffatil jannatu, na pepo vile vile ikazingirwa bil makarihi, kwa mambo ambayo yenye kuchukiza, yale mambo ambayo yatakayompelekea mtu aingie peponi, nafsi inakuwa mambo hayo haipendi, na yale mambo ambayo yatakayopelekea mtu aingie motoni, nafsi mambo hayo ndiyo inapenda. Walidha, na kwa ajili hii Allah subhanahu wa ta'ala akaweka pepo na moto, akasema kwamba pepo mambo yake mtu akiyatekeleza ni haya na haya na haya, na moto mambo yake mtu akiyafanya ni haya na haya. Yako ambayo mtu akiyafanya yatamuingiza peponi, na yako ambayo mtu akiyafanya mambo hayo yatakuwa ni yenye kumuingiza motoni. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema katika suratu Ghafiri aya nambari 39 mpaka katika aya nambari 40, anasema Allah jalla jalaluhu, ya qaumi, Enyi watu nyewe, enyi kaumi, innama hadhihi alhayatu dunya mata'un, hakika haya maisha ya kidunia haya ni starehe zenye kudanganyisha, ni starehe zenye kupumbaza, ni starehe za muda ambao ulikuwa mfupi. Wa inna al-akhirata hiya darul qarar, na vile vile kufahamu kwamba akhira ndiyo nyumba ambayo ya kudumu, ndiyo nyumba ya milele, ndiyo nyumba ambayo watu wanatakana waifanyie bidii nyumba hiyo, ili wao wakakae katika nyumba hiyo na wawe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Faman amila sayi'atan, yoyote ambaye atakayekuwa amefanya uovu, fala yujza illa mithlaha, hatulipwa mtu huyo isipokuwa mfano wake. Ikiwa kwamba mtu anafanya maovu, anafanya machafu, anafanya uovu wa zinaa, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, anakula riba au anasengenya au anasema uongo, anasema haya na haya, anafanya haya na haya katika yale machafu, katika yale maovu, fala yujza illa mithlaha, hatulipwa mtu huyo isipokuwa mfano wa kile ambacho alichokuwa amekifanya. Asitegemee kabisa kwamba yeye amefanya uovu wa zinaa kisha akaingizwe peponi, yeye amefanya uovu wa liwati kisha akategemea aingizwe peponi. Asitegemee kabisa kwamba yeye amefanya uovu ambao uliokuwa mbaya sana, ima wa kuua, ima wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ima wa kuwaasi wazazi wawili, ima haya na yale, akayafanya maovu kisha akawa yeye anategemea kuingia peponi. Asitegemee hivyo. Faman amila sayi'atan, Allah anasema yoyote ambaye atakayefanya maovu, atakayetenda maovu, fala yujza illa mithlaha, hatolipwa isipokuwa mfano wake uovu huo. Waman amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, na yule ambaye atakayetenda mema katika wanaume na katika wanawake na hali ya kuwa mtu huyo ni muumini, sawa ikiwa ni mwanamume, sawa ikiwa ni mwanamke, faulaika yadkhuluna aljannata, Allah anasema hao ndio ambao watakaoingia peponi, yurzaquna fiha bighairi hisabin, hao wataruzukiwa ndani ya hiyo pepo pasi na hisabu yoyote ile, kwa sababu wao walitenda yale ambayo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaacha yale ambayo yalikuwa maovu, wakaacha yale ambayo yalikuwa machafu, wakaacha yale ambayo yenye kumkera Allah jalla jalaluhu, ndiyo ikapelekea kwamba wao waingie peponi na waruzukiwe bila ya hisabu yoyote ile, kwa sababu wao walifanya bidii katika huu ulimwengu wa kuzikandamiza zile nafsi zao, wakahakikisha nafsi zao haziingii katika uchafu, wakajiepusha na ule uchafu. Enyi ndugu zangu Waislamu, tuelewe na tufahamu vile vile, inna alislama, kwa hakika Uislamu ambao wewe umeruzukiwa huo Uislamu, ukazaliwa katika mishipa ya Uislamu, au Allah akakupa taufiki wewe baada ya kuwa ulikuwa katika dini nyingineyo ukaingia katika dini ya Uislamu, fahamu inna alislama, hakika dini ya Uislamu dinu ifati, ni dini ambayo ya kujizuilia na machafu, wanadhafati, na ni dini ambayo ilikuwa safi. Dini ya Uislamu haipendi kumuona Muislamu ambaye yeye ni mtekelezaji wa Uislamu kisha ikamuona dini hiyo kwamba mtu huyu ambaye anatekeleza Uislamu akaonekana kwamba yeye anakwenda kufanya uovu wa zinaa, au akawa na kimada chake, au akawa anafanya uovu wa liwati, au akawa anafanya uovu wa kusengenya, au akawa anafanya uovu wa kusema uongo, au akawa anafanya uovu wa liwati, au akawa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dini ya Uislamu dinu ifatin, ni dini ambayo ya kujizuilia na machafu na kujiepusha nayo hayo machafu, wa nadhafati, na ni dini ambayo ilikuwa ya usafi, dini ya Uislamu, wa dinu taharati wanaqai, na dini ya Uislamu vile vile ieleweke kwamba ni dini ambayo ya kumweka mtu katika hali ya tohara, ya kumweka mtu katika pahala ambapo yeye akiwa pahala hapo basi anahesabika kwamba ni msafi mbele ya Mola wake, amejiepusha na machafu mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa mujanabati alqadari wal fahsha, na dini ya Uislamu ni dini ya mtu wa kujiepusha na machafu na kila aina ya maovu, akawa ni mwenye kujiepusha nayo. Mtu huyu Ndiyo anahesabika kwamba yeye ni mwenye kutekeleza Uislamu. Lakini leo wapi watu wa sampuli hii? Hawapo watu wa sampuli hii. Leo mtu anaonekana kwamba yeye anautekeleza Uislamu, lakini baada ya kuisha kutekeleza Uislamu, ima kwa kuswali, ima kwa kufanya haya katika mambo ya khairati, lakini akimaliza yale mambo ya khairati, basi yeye pembeni ana mwanamke ambaye anamuhonga mwanamke huyo, na usiku anakutana katika kuyafanya maovu, katika kufanya uovu wa zinaa, katika kufanya uovu wa liwati, katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Akipatikana mtu wa sampuli hii, ikawa yeye anaswali, akesha, anakwenda kuzini, akesha kuzini, anarudi tena katika ibada, na huu ndio mfumo wake, huyu anahesabika kwamba hayupo katika Uislamu ambao ulikuwa sahihi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Uislamu uliokuwa sahihi ni Uislamu ambao unamfanya mtu ajiepushe na kila aina ya ubaya, na kila aina ya uzinifu, na kila aina ya uchafu, na kila aina ya mambo ambayo yenye kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Faman janaba alfahsha, basi yule ambaye mwenye kujiepusha na machafu na akajiweka mbali sana na machafu, fahadha huwa almuslimu haqqan, basi huyu ndio ambaye muislamu wa kweli. Wa hadha huwa mutamassiku bidinihi haqiqatan, huyu ndio ambaye anakuwa ameshikamana na dini yake kiuhakika. Enyi ndugu zangu Waislamu, Uislamu uko tofauti na yale ambayo watu wanaodhania kwamba labda dini ya Uislamu ni kuswali swala tano, lakini na mengineyo mtu anaweza akayafanya katika maovu ya zinaa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi inapenda bana, mimi ninaswali bana swala tano, mimi ikifika Ramadhani ninafunga, mimi nina uwezo ninatoa zaka, mimi nishaenda hija, mimi nishafanya kadha, nishafanya hichi na kile, lakini nafsi yangu kwamba inapenda na haya mambo, wacha haya niendelee nayo, na huku kwamba niyafanye haya, bila shaka haya mazuri mimi ninayafanya kwa kiwango ambacho kwa kikubwa, lakini na haya siku moja moja huwa naonja onja. Huo sio Uislamu ambao ulikuwa sahihi, ewe ndugu yangu Muislamu. Na ikiwa kwamba wewe upo katika upande huo, jing'oe haraka, kwa sababu maovu yanaondosha mema. Inna sayiati yudhhibina, inna sayiati tudhhibu alhasanati, kama vile ambavyo ilivyokuja inna alhasanati yudhhibina sayiati. Kadhalika vile vile ufahamu mafuhumu mukhalafa kwamba inna sayiati yudhhibina alhasanati, kwamba maovu mtu anayoingia machafu ambayo anaingia, basi anakuwa ni yenye kuondosha yale mema ambayo wewe unasema kwamba wacha nifanye huku, akisha na haya siku moja moja naonja haya ambayo wewe unafanya, maovu ya zinaa, maovu ya liwati, maovu ya kufuga vimada, hali ya kuwa Uislamu umekukataza wewe kufanya hivyo. Fahamu kwamba kuswali kwako, kufunga kwako, kutoa kwako zaka na kuiji kwako na kufanya mambo ya khairati yote ambayo unafanya haya, ukifika mbele ya Allah yatakuja kuwa habaan manthura, waliyadhu billah. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe Uislamu ni dini ambayo ni dini ya mujanabati alqadari walfahsha, ni dini ya kujiepusha na kila aina ya uchafu na kila aina ya uovu. Walidha harrama Allah subhanahu wa ta'ala alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, na kwa ajili hii ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha yale maovu yaliyokuwa yako waziwazi na yale maovu ambayo yaliyokuwa yamefichikana. Walfahshau, na fahshau jamu fahishatin, ni neno ambalo linatokana na neno fahishatun, ni wingi wa neno ambalo fahishatun, wa hiya ma azuma qabhuhu min al-af'ali wal aqwali, ni yale ambayo madhambi yalikuwa makubwa katika kauli na katika vitendo.
Ikiwa kwamba kuna kauli mbaya mbovu ambayo yenye kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amekataza, ima kusengenya, ima mtu kusema uongo, ima akatoa ushahidi wa uongo. Hizi ni katika kauli ambazo zilikuwa mbaya, zinaingia katika alfawahisha. Kadhalika vile vile katika vitendo, ima mtu akawa yeye ametoka mguu mosi mguu pili kwenda kumdhuru ndugu yake Muislamu, au ametoka mguu mosi mguu pili kwenda kufanya uovu wa zinaa, au ametoka mguu mosi mguu pili kwenda kunywa ulevi, au kwenda kucheza ngoma, au kwenda kucheza kamari, au kwenda kufanya kadha wa kadha katika yale maovu, basi afahamu kwamba hayo ni katika fawahisha. Wa tahrimu alfawahishi, na uharamu wa fawahishi jaa fil Qur'ani, umekuja katika Qur'ani, amepewa maagizo maalumu Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam awaambie umati wake, qul, sema Muhammad, waambie hao, innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Sema mtume wangu, qul, sema Muhammad, innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, kwa hakika si vinginevyo Mola wangu ameharamisha yale machafu ambayo yalikuwa yamedhihiri na yale ambayo yalikuwa yamejificha. Yote machafu hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Na pahala pengine Allah akasema katika sura An-Nahl aya nambari 90, wayanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, Allah anakataza kutokana na machafu na maovu na vile vile kuchupa mipaka na kufanya mambo ya dhulma. Allah jalla jalaluhu anakataza mambo hayo, hataki kuwaona waja wake wanayafanya mambo hayo. Kwa hiyo yoyote yule ambaye man afa an harami khawfan min Allah azza wa jalla, yule ambaye mwenye kujizuilia na haramu, yule ambaye mwenye kujizuilia na maovu, yule ambaye mwenye kujizuilia na kila aina ya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala linamkera, sawa ovu hilo likiwa ni la kauli, sawa ovu hilo likiwa ni la kitendo, basi aghnahu Allahu azza wa jalla, ikiwa huyu mtu amejizuilia na uovu kiukweli kabisa, na yeye hali ya kuwa nafsi yake ilikuwa inatamani, lakini akasema hapana, hili siwezi kuliingia, hili ni lenye kumkera Allah jalla jalaluhu, akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, aghnahu Allahu azza wa jalla, Allah atamtoshelezesha, Allah atampa utajiri, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, warazakahu, na Allah atamruzuku mja huyo, wa dhafara bil ajri wa bima arada, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya mja huyo apate ujira ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Kadhalika mja huyo apate kile ambacho alichokuwa yeye anakikusudia. Kukusudia nini? Akukusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kufanikiwa katika haya maisha ya kidunia ambayo yeye yupo. Lakini kwa upande wa pili, wa man lam yasta'fif, na yule ambaye alikuwa yeye hajaweza kujiepusha na kujizuilia na yale ambayo yalikuwa machafu na yale ambayo yalikuwa maovu, wasarafa shahwatahu fil haram, na matamanio yake sasa akawa anayatumia katika mambo ambayo yalikuwa ya haramu. Mtu huyu akiwa yeye anafanya katika hali kama hiyo, lan yadhuka saadatan abada, hatoonja ile saada, hatoonja utukufu, wala hatokuwa mtu mwema huyo, ikiwa yeye amedumu katika maovu na akawa si mwenye kujizuilia na yale maovu ambayo yaliyokuwa yamekatazwa, na miongoni mwa hayo ni uovu wa zinaa. Ndugu zangu Waislamu, zinaa katika jamii imekuwa ni jambo ambalo la kawaida. Leo tunawasikia watu kwamba wao huwa wanaswali swala tano na huku wanabishana na wengineo. Mmoja yeye anamwambia mwenzake, anamwambia ustadhi, hebu tuambie bana, huyu yeye anaswali swala tano, lakini anaswali ikilazimiwa adhana anatoka anaenda zake msikitini, akishakumaliza kuswali anarudi katika ule uovu wake wa zinaa. Na mimi niliokuwa siswali, yupi afadhali hapa? Nani ambaye alikuwa ana uafadhali kidogo? Kwa maana watu wamechukulia kwamba swala ni kitu chengine na uovu wa zinaa ni kitu chengine na kuyafanya mambo ya kheri ni kitu chengine na kuyafanya mambo Maovu ni kitu chengine. La, sio hivyo. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hiyo swala ambayo wewe unaiswali, basi hiyo swala yenyewe inakukataza, inakataza swala kutokana na machafu. Ukijiona wewe Muislamu kwamba waswali swala tano, lakini vile vile una machafu ambayo unadumu nayo, una machafu ambayo unaendelea nayo, wewe mwenyewe ndio unajijua, hakuna ambaye kiumbe anakuona isipokuwa anakuona ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi jikataze, jiepushe, jiondoshe katika maovu hayo, ili swala yako iwe imesalimika, ili ibada zako ziwe katika pahala ambapo palipokuwa pazuri. Lakini ikiwa kwamba wewe waswali akesha waelekea katika maovu, fahamu kwamba swala zako hizo unazoswali ni habaan manthura, ni vumbi tupu tu, ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kwamba Muislamu awe katika hali hiyo, na hiyo swala yake asitegemee kabisa kwamba itamletea manufaa, na ibada zake asitegemee kabisa kwamba zitakuwa ni zenye kumletea manufaa, kwa sababu huyo mtu bado hajaacha mambo ambayo yalikuwa ni haramu. Mtu kujiepusha na mambo yaliokuwa ni haramu ni jambo kubwa zaidi kuliko hata mtu kutenda matendo yaliokuwa mema. Ikiwa wewe umejiepusha na mambo ya haramu, bila shaka mema utakuwa ni mwenye kuyafanya, na mtu haiwezekana akawa yeye ni mwenye kujiepusha na mambo yaliokuwa haramu, ni mwenye kujiepusha na mambo yaliokuwa machafu, isipokuwa kwamba moyo wake huyu mja unakuwa ni mkubwa sana, ile nguvu yake ya kiroho inakuwa ni kubwa sana, ndiyo ambayo inayomwezesha kuweza kujiweka mbali na machafu. Enyi ndugu zangu Waislamu, tuhusiane sisi kila wakati tunapokutana katika jambo la kujiepusha na machafu. Haya ndiyo ambayo shetani aliyokuwa ameyaasisi katika kila sehemu, ima katika majumba kuna machafu ambayo shetani ameasisi. Miongoni mwa machafu hayo ngoma ambazo zinapigwa katika majumba. Miongoni mwa machafu hayo kuna nyumba zimekodiwa maalum, watu humo ndimo ambapo wanaenda kufanya uovu wa zinaa, na hususwa katika sehemu kama hizi ziko karibu na bahari. Katika uovu wa zinaa katika machafu ambayo yanaongoza ni uovu wa zinaa unakuwa ni mkubwa sana. Huenda ikawa nyinyi mliokuwa msikitini msiyafahamu haya, msiyajue haya kwamba katika sehemu hizi kuna sehemu ambazo watu wanafanya uchafu mkubwa sana wa kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya tumeyazungumza ili kama Allah akileta gharika yake, ili kama Allah akiangamiza, basi nyinyi ambao mliokuwa mmeyasikia maneno haya muwe ni wenye kuwakataza watu wa nyumba. Kama wewe unaishi katika nyumba na jamaa, kuwa ni mwenye kumkataza, kuwa ni mwenye kumuhimiza katika jambo la kumtii Allah na kuwa mbali na jambo la kufanya machafu, na mwingineo vile vile anaishi katika nyumba nyingine, aelimishe katika nyumba nyingine, na mwingineo vile vile, mpaka katika jamii au katika kijiji, ule uchafu unakuwa ni wenye kutoweka na ule ubaya unakuwa ni wenye kutoweka, na watu wanakuwa katika hali ambayo walikuwa imara. Lakini masikitiko makubwa leo inawezekana kwa pengine baadhi ya Waislamu wanaswali katika misikiti, wanafanya ibada zao, lakini wao wamejenga nyumba zao, kisha baada ya kujenga nyumba zao wakawakodisha watu ambao anawajua sasa kwamba watu hawa wamewakodisha, lengo lao kwamba ni kufanya machafu, ima ya ushirikina, ima ya uzinifu, ima ya liwati, ima machafu ya sampuli zake zote, kwamba wao wamekodi nyumba special kwa ajili ya kufanya hayo. Haya ni masikitiko makubwa sana, na haya ni mambo ambayo yanaukandamiza Uislamu na yanakandamiza ile jamii ya Kiislamu. Sasa faliyatanabbah, basi na azindukane yule ambaye mwenye kuyafanya haya, na ajiepushe, ajiondoshe katika upande huo, na ajiweke katika pahala ambapo palipokuwa pazuri, asimkere Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe sisi tumeletwa hapa duniani, lile lengo ambalo tulikuwa tumeletewa tulihakikishe kwamba tunalifanyia tajdidi, tunalifanyia upya, nalo tunakumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kila ambacho chenye kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili litawezekana Muislamu akachukua hatua katika hali zake zote, katika sehemu zake zote, yeye anoishi, yeye anopita, akahakikisha kwamba ibada ya kumwabudia Allah ndiyo ambayo inapata nguvu, na uchafu ambao unafanywa wa kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala watu wanajiepusha nao. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe sisi tuwe Katika wale ambao wanaojitahidi katika kumwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na atuhakikishe sisi na atuthibitishe sisi Allah jalla jalaluhu atuwafikishe tuwe ni wenye kujiepusha na kila ambalo lenye kumkera yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah atuwafikishe tuwe sisi ni wasimamizi bora katika yale majumba ambayo tunaoishi, kila mmoja kwa nyumba ambayo anaishi, Allah amwafikishe awe yeye ni msimamizi ambaye alikuwa mzuri wa kuamrisha amri za Allah na kutekelezwa amri za Allah ndani ya majumba hayo, na vile vile amwafikishe katika jambo la kuhakikisha kwamba yale maovu, yale machafu ndani ya nyumba hiyo yanatoweka na yanakuwa mbali sana. Allahumma amin amin. Allahumma kun lana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tabana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah wa aqimis salat.